Mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu sana. Na leo mezani tunayo ripoti ya Lomalisa Joyce Mutambala ambaye ameukubali mziki wa kina Yao Pacome pamoja na Maxi Nzengeli. Beki huyo wa kushoto wa Yanga ambaye ni maarufu kwa jina la Waziri wa Maji amesema ujio wa Pacome Zouzoua, Attohoula Yao umechangia kwa kiasi kikubwa timu yao kutoa taji la tatu mfululizo ambalo ni la 30 tangu wameanza kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Lomalisa ambaye mkataba wake unamalizika msimu huu ametoa mataji mawili ndani ya Yanga katika misimu ya mwaka 2022, 2023 na msimu wa mwaka 2023, 24. Ameambia Choice Sports kuwa ongezeko la mastaa hao katika dirisha kubwa la usajili lililopita ni chachu ya kutetea taji hilo. Namnukuu Joyce Lomalisa Mutambala: "Ubora tuliokuwa nao msimu uliopita pia ungeweza kutetea taji, lakini sio kwa mafanikio haya makubwa, kwani wachezaji wengi tayari walikuwa wamevuja jasho sana, hivyo wangekuwa na fatigue tofauti na walipoongezwa kina Maxi Nzengeli, Pacome na Yao. Kuongezwa kwao kuliongeza nguvu kikosini na kuifanya timu kuwa na usawa, na wao kuna kazi kubwa wameifanya ili tuweze kutetea taji. Naweza kusema msimu huu ulikuwa bora zaidi ya msimu uliopita." Mwisho wa kunukuu. Lomalisa amesema ubora wa kikosi unatokana na namna timu inavyoshirikiana, huku akiweka wazi kuwa Yanga ni bora kila eneo na haimtegemei mtu kama ilivyokuwa msimu uliopita chini ya kocha Nasreddine Nabi. Namnukuu tena Lomalisa: "Msimu uliopita chini ya Nabi kulikuwa na utegemezi, ukimkosa Fiston Mayele na Khalid Aucho timu inayumba na kupotea kwenye nafasi wanazocheza, lakini msimu huu tunaumaliza, kila mchezaji ana umuhimu na anatoa mchango wake kwa usahihi. Najivunia kuwa na misimu miwili ya mafanikio ndani ya Yanga. Kila mchezaji ana ndoto ya kunyanyua mataji kwenye timu anayoenda. Hilo kwangu limefanikiwa kwa asilimia kubwa. Nimecheza timu yenye mafanikio makubwa licha ya kushindwa kufanya vizuri kimataifa." Lomalisa amesema pamoja na kushindwa kutoa mataji ya kimataifa, wameonyesha ushindani mkubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu na uliopita, ambao walifika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ambazo timu hiyo kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita ilikuwa haijawahi kufika. Namnukuu tena: "Sijatoa mataji ya kimataifa, lakini najivunia kuwa miongoni mwa wachezaji walioandika historia. Msimu wa kwanza nimecheza fainali kombe la shirikisho Afrika na nimefika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, amesema Lomalisa na kuongeza, ni rekodi ambayo wachezaji wengi waliopita Yanga walishindwa kuifikia. Mimi miaka miwili tu nimekuwa sehemu ya mafanikio hayo, hivyo naweza kusema nimecheza kwa mafanikio makubwa na najivunia hilo. Mwisho wa kunukuu, alivyosema Joyce Lomalisa ambaye amewahi pia kuvichezea vilabu vya AS Vita ya pale DR Congo, Mouscron ya pale Ubelgiji, GD Interclub na Bravos de Mac zote za pale nchini Angola. Lomalisa ameukubali mziki wa Pacome Zouzoua, Yao Attohoula pamoja na Maxi Nzengeli. Kuongezwa kwao kwenye kikosi cha Yanga kumezaa matunda makubwa na pengine kusaidia katika kutetea ubingwa na kuwa ubingwa wa 30 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Una maoni yapi juu ya hili mtazamaji wa Choice Sports TV? Dondosha komenti yako hapo, usisahau kusubscribe.